Barani Afrika, Simba akiwa ugenini dhidi ya Horoya pale Guinea. Niko hapa na mtangazaji wa mechi hiyo na tunakuletea exclusive kupitia Mpenja TV. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Albert Mringo. Aliyesimama hapa anaitwa Ayubu Hinjo, ndiye ambaye atahakikisha anakuletea matangazo kwa upande wa Azam TV kupitia ZBC2.
ZBC2. Yep.
Sawa, yuko hapa Ayubu Hinjo ana yapi ya kutuambia kuelekea mechi hiyo na mengine mengi ambayo pengine huyafahamu kuhusiana na Horoya. Nadhani utakuwa unafahamu mengi kuhusiana na Simba. Yapi yale ambayo yanahusu Horoya, ubora wao, udhaifu na mengine mengi ambayo yatakwenda kujadiliwa hapa. Nikwambie kwanza habari za Silent Ocean, Simba wa bahari anasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, na sio tu Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia ninazo habari za KFS Security, mabingwa kweli kweli wa ulinzi hapa Tanzania. Ukitaka usalama wa nyumbani, shuleni, ulinzi binafsi na ulinzi wa aina yoyote ile iliyohusiana na KFS Security. Bana, nianze kupiga story na mtangazaji wa mechi ya Horoya dhidi ya Simba Sports Club. Atakuletea matangazo kupitia ZBC2 kwenye kisimbuzi kile cha Azam TV. Ayubu Hinjo, habari?
Alhamdulillah niko vizuri. Nashukuru Mungu.
Ili tabasamu vipi kwanza, mashallah.
Yeah, si mtu fulani hivi ambaye napenda kutabasamu. Lakini pia ni tabasamu la kimataifa zaidi, unaweza kusema hivyo. Tunafahamu michuano imerejea msimu huu 22 23 na timu zetu mbili zote ziko ugenini. Simba wako Guinea, Yanga wako Tunisia, na nafahamu Watanzania na wadau wengine wa soka maeneo tofauti tofauti duniani Afrika wanatamani kujua kipi ambacho watakipata huko ugenini. Yep.
Na umetangaza mechi nyingi Ayubu, kwenye Bundesliga pale una ufalme wako, kwenye ligi kuu una ufalme wako. Unakwenda kutangaza mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba akiwa ugenini, hatua ya makundi. Tuambie namna ambavyo umefanya maandalizi kuelekea mchezo huu, lakini pressure ile ya kufanya maandalizi, namna ambavyo Ayubu yani unajiandaa kuelekea mechi hiyo.
Kwanza I'm so excited. Ni kitu kikubwa sana kuaminiwa kwenye mchezo kama huu. Tunajua tuna watangazaji wengi sana ambao wana uwezo wa kufanya kitu kikubwa, lakini nimepewa hii nafasi. Maandalizi nimejiandaa vizuri kujaribu kuona Horoya wana nini na compare na Simba wana nini. Unajaribu kuangalia ni mchezaji gani ambaye yuko threat kwa upande wao. Unajaribu kupima pia na upande wa wekundu wa Msimbazi na unagundua ni timu ambazo hazijaachana kwa kiasi kikubwa sana kiuwezo. Kwa hiyo naamini utakwenda kuwa mchezo mzuri sana sana sana, kwa sababu Horoya nyumbani atahitaji kuona anafanikiwa pengine kushinda, kushusha pressure ya mchezo wa kwanza. Hiyo mchezo wa kwanza unakupa picha fulani hivi ya huko ambako unakwenda. Lakini pia kwa mnyama tunafahamu ni moja ya timu ambazo tayari Afrika inajulikana kwa kiasi kikubwa kwa matokeo ambayo amekuwa akiyapata mara nyingi akiwa uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kwa hapa karibuni hata ugenini pia anafanya vizuri. Kwa hiyo wote tunasubiri kuona kwenye viwanja vya ugenini pia ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea. Yeah.
Tupe sasa zile ambazo ni kama unaenda vitani sasa, tupe zile silaha moja moja ambazo umeziandaa kuhakikisha kwamba utakwenda kuzibutua siku ya mchezo wenyewe, japo sio kwa 100%.
Mambo yako mengi sana. Pengine watazamaji wa Mpenja TV wajiandae tu kuweza kuangalia huo mchezo na kujua ni mambo gani ambayo nimewaandalia. Kikubwa zaidi, kila mtu anajua Horoya ni timu ambayo ina makombe mengi sana Guinea kuliko timu nyingine yoyote ya ligi kuu. Wana makombe 20, ni record ambayo wako nayo. Wakitakumbukwa kuna timu inaitwa Hafia ya pale pale Guinea, ni moja ya timu bora sana kuwahi kutokea katika nchi ya Guinea, Hafia. Kwenye miaka ya 70 huko waliwahi kucheza fainali 5 za ligi ya mabingwa.
Horoya.
Hafia. Yes, Hafia. Kwa hiyo Horoya anaingia kwenye hili kundi la Hafia, lakini yeye bado anajitafuta tafuta kuingia na kupenya kwenye soka la Afrika kufika kwenye eneo la juu zaidi. Mafanikio yao Horoya ni kama Simba tu, robo finali 2018, lakini pia na msimu wa 18 19 pia waliishia robo finali. Kwa hiyo unaweza ukaona ni Timu ambayo bado inaendelea kutafuta na kujenga jina lake vizuri kwenye soka la Afrika. Kombe la shirikisho ndio unaweza kusema waliwahi kucheza nusu fainali. Kwa hiyo bado ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, ina kocha mzuri, rekodi zao ni nzuri kwa soka la ndani, kwa soka la Afrika kwa hapa karibuni ndio kuna ile kusema wanaanza sasa kuonekana Horoya, Horoya, yani kila mtu anaanza kuangalia ni timu ya namna gani, na nafikiri hasa baada ya kumsajili Heritier Makambo wakati ule mzee wa kuwajaza kutoka Yanga, ndio watu wakasema kuna timu inaitwa Horoya bwana, ipo Guinea huko mbali. Enoch hata Ajay, mchezaji wa Azam wa zamani na sasa yuko Singida Big Stars, amepita pale. Kuna mwanaume mmoja hivi striker wa nguvu sana anaitwa Aristide Banse. Huyo kacheza soka la Ulaya kwa kiasi kikubwa sana. Amewahi kucheza Al Masry ambayo ilikuja kucheza na Simba hapa 2017 kama nitakuwa sawa au 18, ilipigwa mechi fulani hapa mpaka umeme ukakatika uwanja wa Taifa hapo. Simba na Al Masry mechi ilisha kwa sare ya 2-2. Aristide Banse alikuwa ndani pale, lakini Banse kwa sasa hayupo kwenye kikosi cha Horoya. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ni timu ambayo inavutia pia wachezaji wakubwa. Ni timu kubwa nchini Guinea na wanataka kujitanua katika soka la Afrika. Kitu gani ambacho wanaweza kukionyesha? Ni kama kwa Simba pia, wachezaji wazuri wapo, wenye uwezo mkubwa wapo kwa kiasi kikubwa tu, ambao wamekwenda Guinea kwenda kulipambania taifa la Tanzania na logo ya Simba. Kwa hiyo kwa upande wangu tutakuwa na mechi nzuri sana sana.
Ayubu, ukiachana na historia za hizi timu zote mbili, Simba pamoja na Horoya, ukiweka kwenye mzani mmoja hivi na kulinganisha uzito, upande upo utaelemewa?
Ni ngumu kwa sababu Horoya kwa kawaida tunafahamu timu ambayo inakuwa nyumbani, watahitaji kutawala mchezo kwa kiasi kikubwa sana, kutawala mchezo ili kumfanya mpinzani wake ajihisi yuko ugenini, ajihisi hana mamlaka kwenye eneo lile, na ni timu ambayo ina wachezaji hao ambao wanaweza kutawala mchezo chini ya kocha wao ambaye anaamini sana kwenye mpira wa kushambulia. Wanacheza sana mpira wa kushambulia, wanatengeneza nafasi nyingi sana. Timu ambayo imetengeneza nafasi nyingi sana kwenye ligi ya Guinea, timu ambayo imefunga mabao mengi sana kwenye ligi ya Guinea. Lakini pia hata wakati wanatafuta tiketi ya kuingia kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa, hawajafunga mabao mengi, lakini ni kati ya timu ambazo zili create chance nyingi sana ambazo hawajazitumia vizuri. Walicheza michezo ya kwanza na timu kutoka Gambia kama nitakuwa sawa, Hawks, michezo ambayo ilikuwa suspended kama nitakuwa niko sawa. Lakini pia mchezo wa pili waliwatoa ASEC Mimosas ya Ivory Coast kupata nafasi ya kuingia hatua ya makundi. Yes, timu ambayo imetoka Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo unaona ni kwamba wamepambana na timu kubwa sana ASEC kuweza kuipata hii chance ya wao kuingia kwenye hatua ya makundi, ambapo ASEC akashuka na kwenda kucheza michuano ya shirikisho. Kwa hiyo walipokuwa Ivory Coast walishinda bao moja, walipokuwa kwao walienda sare ya 1-1 na kupata chance ya kuingia makundi. Kwa hiyo inakuonyesha ni kwamba ni timu ambayo ina uwezo mzuri sana wa kufunga mabao, ni timu ambayo inatengeneza nafasi na ni timu ambayo inapenda kutawala mchezo wa mpira. Vile vile ambavyo mara kadhaa tumemsikia kocha wa Simba akijinasibu kwamba anataka kikosi chake kicheze mpira mzuri ambao utawafanya kuwa watawala kiwanjani, watengeneze nafasi za kutosha na wafunge mabao ya kutosha. Kwa falsafa za makocha wa timu zote mbili, Simba ambayo kwa michezo ya karibuni tumeishuhudia, hasa mchezo wa Singida Big Stars wa ligi kuu, kila mtu alisema wow, yani hivi ndivyo ambavyo tunataka kuona Simba inacheza. Ukitazama michezo ambayo pia wakati wapo chini ya Juma Mgunda, takumbuka kulikuwa na mechi ambazo walicheza kule Malawi, walifanya vizuri, walishinda away, lakini pia walishinda away Angola na kufanya vizuri. Wanakwenda sasa kucheza hatua ya makundi wakiwa away kwa mara nyingine tena. Confidence ya wachezaji na ajua iko juu. Wana kundi la wachezaji wengi sana ambao tayari wameshacheza hii michuano, inawezekana sio ndani ya Simba tu, hata kwenye michuano mingine, kwenye timu zingine ambako wametoka. Kwa hiyo naamini ni wachezaji ambao wana experience nzuri ya michuano ya kimataifa, ukichanganya na uzoefu wao na wapinzani ambao wanakwenda kukutana nao, tutakuwa na bonge la mechi.
Ayubu, itakuwa ni rahisi Kama sikosei, kwa mtazamaji wa Mpenja TV kutaja nyota hatari ndani ya klabu ya Simba, turahisishie wewe pia nyota hatari ndani ya klabu ya Horoya.
Horoya of course wana wachezaji wazuri, wana wachezaji wengi bora as a team. Kuna somebody anaitwa Dauda Kamara kama nitakuwa niko sawa, anavaa jezi nambari 9, mshambuliaji pale juu. Lakini pia wana beki mzoefu ambaye amewahi kupita TP Mazembe, naizungumza ile TP ambayo Mbwana alikuwa anacheza, lakini pia hata kwa miaka ya karibuni hapa amecheza soka Afrika Kaskazini, nafikiri amecheza Ahali kama nitakuwa niko sahihi. Salif Coulibaly, mmoja wa walinzi wenye profile kubwa sana ambao Horoya wanajivunia nao kwenye safu yao ya ulinzi. Kuwa mkuu wa key player sio lazima uwe unacheza kwenye eneo la kushambulia. Kwa hiyo Salif Coulibaly pia tunaweza nikamtaja kama mmoja wa wachezaji wazoefu ambao wapo kwenye kikosi, mmoja wa wachezaji ambaye anaweza kuwa na msaada kwa wenzake kwa sababu hizi mechi amecheza kwa kiasi kikubwa sana kwenye timu ambazo alikuwa hapo awali.
Na kwa upande wa washambuliaji, kunaona kuna taarifa fulani ambayo ilikuwa inatokea kuhusiana na moja ya nyota wa klabu ya Horoya ambaye alipata nafasi ya kufungiwa. Horoya kumkosa huyu mchezaji, nini ambacho kitapungua hasa kwenye safu yao ya ushambuliaji?
Ni mchezaji mzuri Yakuba Bari, anaitwa Yakuba Nana Bari, ni mgine. Ali breach contract na FIFA walimfungia kwa miezi 4 na ni kitu ambacho pengine kwa Horoya wanaona ni pigo kwa upande wao, lakini mchezaji ambaye amefunga magoli 10 plus, ana uwezo mkubwa sana wa kufunga mabao, ni mshambuliaji, ana kila kitu na uchezaji wake naweza kusema, mtolee mfano nani pale Simba, mchezaji wake Moses Phiri ana skills mguuni, ana uwezo mzuri sana wa kutunza mpira, ana pace ya kukimbia katikati ya mabeki na kwenda kufunga, ana kila kitu ambacho kinamfanya kuwa mshambuliaji hatari kwenye kikosi hicho, na nafikiri ni kitu ambacho kwao ni pigo, lakini bado wakati wanacheza hii michezo ya awali Bari hakuwepo na wao wamefanikiwa kutinga kwenye hatua ya makundi. Maana yake ni kwamba tayari wamekwisha jiandaa maisha nje ya Kuba na pengine kocha tayari amekwisha pata balance nzuri kwenye eneo la kushambulia, kwa sababu nimemtaja somebody Douda ambaye na yeye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye eneo hilo la kushambulia la kikosi cha Horoya.
Mbali na mchezo wa ligi ya mabingwa Horoya dhidi ya Simba pale Guinea, siku ya pili yake kwa maana ya Jumapili kuna mbunge nyingine pia kule Tunisia, Young Africans akiwa mgeni kwa dhidi ya US Monastir. Tupitishe kidogo pia kwenye mechi hiyo.
Unazungumzia wananchi.
Wananchi. Sasa hivi kuna kimbembe, maana kuna wenye nchi wenyewe wanasema, alafu upande huu kuna wananchi hatari.
Wananchi wenye nchi ndo hapo Guinea. Wananchi wa wenye nchi wapo Tunisia. Hatari. Yeah, unajua wanasema uking'atwa na nyoka hata jani likikugusa unashtuka. Nafikiri US Monastir tayari wanawajua wananchi ni wakina nani, balaa lao pale pale Tunisia ambalo walilifanya dhidi ya Yes katika uwanja ule ule. Lilikuwa balaa kubwa sana ambalo mwananchi alilifanya pale na kuipata chance ya kuingia hatua makundi baada ya miaka 4. Unajua Yanga ali mara ya mwisho kushiriki kombe la shirikisho ilikuwa mwaka 2018. Kundi lake ilikuwa na TP Mazembe ambaye anakutana naye tena. TP Mazembe, lakini pia kulikuwa na Rayon Sport. No, sio TP Mazembe, kulikuwa na USM Alger. Yes, USM Alger kwa sababu TP Mazembe ni mbali kidogo. USM Alger, lakini pia kulikuwa na Rayon Sport, timu ya Rwanda, timu ambayo ilikuwa inafundishwa na Robertinho ambaye kwa sasa ni kocha wa Simba. Lakini pia wakati ule kulikuwa na timu gani tena pale katika Gor Mahia ya Kenya. Ilikuwa hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona mwananchi ndio mara ya mwisho anashiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwenye hiyo miaka 4 amejitafuta, amejitafuta kajipata. Ameingia sasa na yeye kwenye kundi kwa mara nyingine tena. Yupo kundi gumu, naweza kusema hivyo, ni moja ya makundi ambayo Afrika watashuhudia mpira wa kumwaga, unaweza kusema hivyo kwa sababu mwananchi mwenyewe anamwaga boli.
US Monastir ni timu ambayo inacheza kimkakati zaidi. Nilitazama mchezo wao dhidi ya RS Berkane ambao waliwatoa mabingwa watetezi na kuingia kwenye hatua ya makundi. Ni timu ambayo inacheza very tactical football. Ni timu ambayo inasimamia sana misingi ya mpira ambao wanataka kuucheza. Kama ni defensive watakuwa wengi nyuma, watazuia kwa kiasi kikubwa. Kama watacheza counter attack football, watategemea zaidi wanatumia upande gani kushambulia kwa kushtukiza. Kama wataamua kucheza mpira wa kushambulia zaidi, wataangalia kwa namna gani wanakuwa na watu wengi zaidi kwenye eneo la timu pinzani. Nimesema uking'atwa na nyoka utashtuka, kutokana na Yanga tayari kufanya balaa pale Tunisia kwa kuwaondosha timu ambayo ilikuwa inagombania tiketi ya kuingia kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo naamini ni kwamba wao wenyewe pia wameona kitu gani ambacho wanakwenda kukutana nacho, na kwa kiasi kikubwa huu ni wasaa ambao naamini hata wachezaji wa Yanga, mashabiki, benchi la ufundi kwa ujumla wanaamini kwamba kuna kitu wanaweza wakakipata pale, si kwa sababu tu wana kocha mzuri, lakini pia unaizungumza timu ambayo imekamilika kwa kiasi kikubwa. Djigui Diarra, mlinda mlango ambaye ana uzoefu na soka la Afrika akiwa na Stade Malien, timu ya kwao Mali. Unakwenda kuwazungumza wachezaji ambao tayari wamekushacheza kwenye stage kubwa ya soka la Afrika, Juma Shaban, Yannick Bangala, Ali Daucho, Fiston Mayele, Jezi Moloko, Tuisila Kisinda. Ni wachezaji ambao wamecheza level ya juu sana ya mpira wa Afrika wakiwa na timu nyingine kabla ya kuingia Yanga. Na wachezaji wengine ambao wana kiu au chachu ya kutaka kuonyesha nini ambacho wanacho.
Sawa, Ayoub Hinjoh, nataka tuwahakikishie na tuwaambie watazamaji wa Mpenja TV kwamba mwamba huyu hapa, mechi zote mbili za kimataifa kutoka kwa wawakilishi kutoka Tanzania ziko mikono salama ya Ayoub Hinjoh, kwa maana mechi ya Horoya na Simba, lakini pia ile ya US Monastir pamoja na klabu ya Young Africans. Bana, neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Mpenja TV.
Kwanza nawashukuru sana, nawashukuru sana. Sijaanza muda mrefu sana kutangaza, almost mwaka wa pili unaingia mwaka wa tatu, lakini kuna upendo fulani hivi ambao unauona kwa jinsi ambavyo wanafurahia kazi yangu ambayo naifanya. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba kazi nzuri inakwenda kufanywa kwenye hii michezo miwili, wakae mkao wa kula. Yes.
Hii ni mara ngapi Ayoub Hinjoh anatangaza michuano ya kimataifa?
Kwa level ya club, huu ni msimu wa pili. Mechi yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni Simba anacheza dhidi ya USG na Mali hapa saa 4 usiku, ile mechi ilipigwa. Na mechi yangu ya pili ilikuwa Orlando Pirates akiwa Orlando Stadium kule South Africa alipomkaribisha Simba, ambapo walipigana mikwaju ya penalty na mnyama kung'olewa. Yes, kwa hiyo msimu uliopita na msimu huu pia ni msimu wa pili kwa level ya club, lakini kwa level ya michuano mingine nafahamu AFCON tayari nilikwisha tangaza. Nimetangaza CHAN ambayo imeisha hivi karibuni, na sehemu ambayo naweza kusema najidai sana mwenyewe ni Bundesliga. Ni sehemu ambayo pengine watazamaji wa Mpenja TV wamekuwa wakisikia sauti yangu mara nyingi zaidi, pasipo kusahau 107.3 UFM kwa ligi ya Tanzania, mara nyingi nimekuwa nikitangaza kule.
Tangaza kule.
Yes.
Una balaa.
Nashukuru.
Bana, nikushukuru sana Ayoub Hinjoh na nikutakie kila laheri na maandalizi mema.
Asante sana. Usisahau kusubscribe Mpenja TV.
Hiyo ndio la muhimu. Alafu waambie pia wapite pale Mpenja Baba Shop.
Ni kweli wapite Mpenja Baba Shop kuweza kujiweka sawa. Si wananiona mimi? Mimi niko vizuri, nang'aa.
Gana mikato fulani.
Watu una mikato fulani hivi, una mzuzu, unaambia na mzuzu.
Asante. Huyu ni Ayoub Hinjoh, mtangazaji wa soka kutokea Azam Media Limited. Nilikuwa naye hapo kwa ajili ya kupiga naye story. Ndiye ambaye atakwenda kutangaza mechi zote mbili kutoka kwa wawakilishi wa Tanzania kwa maana ya Simba pamoja na Yanga kwenye mechi zao za ugenini kule Simba Ligi ya Mabingwa ya Africans, kombe la shirikisho barani Afrika.
Nimemaliza hivyo, mimi naitwa Latifa, nilikuwa na Albert Mringo. Nikukumbushe tu kutembelea duka la Njoo Kariakoo 2020, wanauza viatu vya aina zote bila kusahau nguo za kiume. Nikwambie pia kuhusiana na Johnson Trader, wanauza vifaa bora bora kwelikweli vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama pale. Vifaa wanavyouza ni nondo, bati, mbao pamoja na tiles, bila kusahau vunja bei. Wanauza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Nenda ukajipatie kopi original kabisa kwa bei ya shilingi 35,000 jezi ya Simba, 30,000 jezi ya Singida Big Stars. Mpaka wakati mwingine tena.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.